Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa support yako naendelea kunipa. Instagram natumia Leonia Mama, Facebook Leonia Mama, WhatsApp namba itapita hapo chini. Karibuni, niliwamisi afu nikawa nasikia ni hivi ni hivi, ni joto tu, unaelewa. Karibuni sana. Leo nataka tuongelee mapenzi, sijui tuongelee mapenzi. Yani sasa hivi imekuwa hivi kwamba wapenzi wakikutana kwa mara ya kwanza, ikiwa hawajapima afya, utakuta baby baby, tutumie kondomu. Unaona, yani ile kama mwanamke ndo kanakuwa kwa kwanza, sikia mimi tutumie tu kondomu sikia kwanza, basi baba haina shida, atavaa mpira wake, mtaenda kitandani. Siku ile ya kwanza mtafanya mechi, mtakuchi kuchi, mtajigijigi, ajisemewa China. Mwisho huo siku mtaoga, mtaenda nyumbani, si ndio? Sasa siku ya pili au ikae baada ya pale, mkionana kwa mara ya pili pale kidogo mnaanza kuanza kama vile kiimani kinaanza kwa kila mmoja. Nasikia haina haja ya kondomu, si nini. Labda mwanaume muoga, kuna wanaume unajua oga au hata mwanamke. Mara nyingi wanaume ukifika swala la mapenzi kwa siku wanaume ndio wanakuwa na kitu kama, naelewa, nasikia tutumie mafuta. Au tutumie mafuta. Watu paka paka mafuta tusichubuke na vitu vingine. Mwisho wa siku sasa ile siku itaisha. Itaenda, itaenda, itaenda. Ninavyojua mimi sasa kwa uzoefu wangu. Joto, unakuta watu siku ya tatu wamekutana kwa mara nyingine, wamesahau kondomu. Wakasahau hayo mafuta yanalainisha. Yaani sasa wakawa wamezoeana, wanaaminiana. Mwanamke utasikia hawezi kuwa na virusi huyu, kwa jinsi alivyo nadhifu hivyo amependeza na nini na nini, kwa hiyo hawezi kuwa na virusi. Ndio wanawake tunavyojidanganya. Nasema hivi kwa sababu gani? Juzi, yani majuzi hayo, kuna mdada alinitafuta, akaja akanifuata akaniambia kisa chake, nikakisikiliza. Sasa unajua mimi mama wa ubuyu, msifikirie kwamba nitakuwa na mkiniambia vitu vyenu vyote nitavileta. Hapana, nitaleta kile ambacho unahisi hiki kinafaa kuwaletea, sawa eh? Na nitaleta hivi kwa sababu kuna watu kweli kupitia wenzao, kupitia visa vya watu wengine, kuna watu na wenyewe wanajifunza jamani. Maana watu tunataka tujifunze kwa sababu kupitia kwa watu. Kwa hiyo kama nitakuwa nakutana na visa kama hivi vizuri vitamu vya ubuyu nisipowaletea mashoga zangu nitakuwa mimi mchoyo. Sasa majuzi hayo kuna mdada akanitafuta. Naona alivyonitafuta akaniambia na shida. Shida gani? Nikawa namsikiliza. Kwa wakati namsikiliza akaniambia mimi nilikuwa na boyfriend wangu, mdada anasoma chuo, mdada ni mzuri. Yaani vile ambavyo nilimuona, dada ni mzuri. Kuna watu wamezaliwa, mtu chichuchu liko hivi saa 6, dada shepu usiseme. Uwe, japokuwa anasema siku hizi shepu si issue nyota, lakini mwenzangu hata tumsifie kwa uzuri wake. Basi akaniambia kwamba nilipata boyfriend. Sasa boyfriend yule alikuwa anafanya kazi benki. Sasa kipindi huko benki ndo hivyo. Siku ya kwanza kukutana wakatumia kondomu. Kuchi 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 kule huku huku, watu wakachoka, wakaoga, wakafurahi, wakaondoka kwa kondomu. Siku ya wakakaa kati na wiki, anasema akaenda. Kufika kule tena wakaendelea na mchezo. Sasa siku akasema kondomu, alisema hamna, walipoenda huko kondomu hawakupata. Kwa hiyo ikabidi watumie, mwanaume akamwambia tutumie mafuta. Unaona? Wakatumia mafuta. Watu wakwenda kupima hamna hapo. Mafuta yakapakwa kuchi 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 kuchi. Dada oi akalizika, akaoga, akaenda nyumbani, wakaanza kuzoeana. Yaani imani, unajua mtu kumwamini mtu, mimi sijui kunatoka wapi. Anakwambia anashangaa tu akaanza kumwamini yule mwanaume kwa kumtazama nje kwamba alikuwa ni mwanaume mzuri, handsome boy. Na sisi dada mjini tunavyopenda ma handsome. Dada we, toto like Wachaga wanasemaga Wachaga asilimia kubwa wanaume wa Kichaga ndio wazuri. Siwasifii, lakini vijana wa Kichaga Arusha ni vijana wazuri. Kwa hiyo waga kidogo maisha yao kukutanaga na hawa watu. Ni wazuri kweli kweli. Kwa hiyo nakwambia dada, nakwambia hivyo, anambia sasa nikatokea kumwamini, kwanza ni mzuri, alafu pili yani mwili wake uko vizuri. Kwa hiyo nikahisi hana magonjwa yoyote. Mapenzi yakaendelea.
Dina zikaendelea, anakwambia akitaka kwenda out anampeleka mahoteli yoyote yale. Anakwambia niliishi maisha fulani hivi mazuri, nilikuwa nasuka saluni kubwa. Anakwambia yani mimi makeup napaka saluni kubwa, nilikuwa sijui shida. Nana anakwambia mwisho wa siku mimi nikawa nimemzoea. Kwa hiyo wazo wa kusema tutumie kondom tena nikawa sina. Ikaenda hivyo ikaenda hivyo. Sasa siku akagombana. Unaona? Kugombana, dada akamwambia sasa unajua nini bwana, usinipotezee muda. Unajua kale kasichana kako bado kako chuo, ni kasichana kadogo, yule kaka ana kazi yake, yuko benki, ana magari yake, unaona. Anaambia bwana mimi uniache niendelee kusoma. Kaka akacheka, unaambiwa kucheka. Yaani alicheka. Yaani nakwambia yule anavyonisimulia. Sasa yani najisikia vibaya, basi nitafanyaje? Mkaka akacheka, akamwambia nataka nikuache. Naomba uniache kwanza wanaume sijui nini. Unajua sasa maneno ya wanawake tunavyojua kujamba wanaume tukiwachoka. Dada akajimaliza, kajiuma, kajipuliza mwenyewe, kafanya kila kona, chamba akachamba akachamba anavyojua yeye. Mwisho wa siku kaka kaendelea tu kucheka. Yaani akacheka, tena sio kicheko cha kawaida. Kicheko kile cha dharau, kicheko ambacho yani mtu tu ukikisikiza unajua sasa huyu kuna kitu anatafsiri au kuna kitu huyu anamaanisha. Maana kuna vicheko vinamaanishaga. Sasa yule dada anakuambia alicheka, baadaye akamwambia mimi nashukuru, hicho nilichokuachia ni zawadi yako tosha. Kwa hiyo unaweza tu ukaendelea na maisha yako na huwezi kunisahau milele. Unaona? Sasa dada akawaza, nimeachiwa nini? Unaona? Yaani kwa kile haraka haraka tu, alafu mtu anakuambia nilichokuachia nimeachiwa nini? Basi akaambia baby mama, nikawaza nimeachiwa nini? Akili ya kusema nimeachiwa ukimwi nikawa sina. Akamwambia akili ikapiga tu hapa, hebu ngoja nipime kwanza ukimwi. Unaona? Lakini kabla sijafikiria, anakwambia kabla hajafikiria kupima ukimwi, akasema inawezekana ameniachia mimba. Maana haiwezekani yule kama kwa ukimwi kwa jinsi nilivyomuona hana. Dada huyo anajisemea kimoyomoyo kwamba nilivyomuona mbe mama, wazo la kusema atanipa ukimwi inakuwa halipo. Basi nikajikuta tu nipime mimba. Akaenda hospitali akapima mimba. Mimba hamna. Akasema sasa ni nini? Ameniachia nini? Nikawaza, nikaona ngoja nikapime nini ukimwi. Akaenda kupima ukimwi akajikuta ana ukimwi kabisa. Yani hivyo nakwambia ni kwamba ana ukimwi, ameachiwa ukimwi. Anakwambia niliona dunia yote inazunguka. Yani anakwambia nilisikia mapigo ya mwana ti ti ti. Anakwambia yani nilikuwa sioni hata, yani sielewi naelekea pande ipi. Akampigia akamwambia kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini umeniua? Mwanaume anaelewa? Haelewi. Anaambia sasa kwani cha ajabu ni nini? Mbona mimi nina ukimwi na ninaishi? Sifuatilie tu dozi. Kwani umesikia kupata ukimwi ndo kifo? Mbona kuna watu wana ukimwi na wanaendelea kuishi? Ndo akawa anamjibu hivyo. Kwa hiyo utakuta anakwambia dada, anakwambia mpaka sasa hivi mimi tu nizoee hali, sina jinsi. Lakini yani ni kitu ambacho kimeniumiza, ni kitu ambacho kimenikatisha tamaa, saa zingine kinaweza kikaua hata ndoto zangu. Yani kitu ambacho hakukitarajia. Hii yote amefanya kwa sababu ya kumwamini mtu pasipo kupima. Unaelewa? Kwa sababu imani ile ya siku ya kwanza ndio ilibidi iendelee vile, kwamba sikuamini, uniamini, tufanye vile. Lakini 90% ya wapenzi tunakuwa yani tunasahau. Kwa nakuta dada nakwambia najutia kwa nini nilifanya vile. Sasa kupitia hiki kisa umeona wanawake jinsi tunavyokuwa tunalizika haraka na tunavyoona kwamba mwathirika lazima akonde, awe na mapelepele, nywele zake zinyonyoke nyonyoke, awe kama vile kuku, sijui kuku kishingo, ndio tunaona huyu mtu ana virusi vya ukimwi. Kumbe sasa hivi kukonda si ukimwi. Hivyo unaweza kupata kisukari ukakonda, saratani ukakonda, unaelewa? Sasa hivi mtu mwenye ukimwi akila dawa zake zile, akila vizuri, akafuatilia vizuri, hana tofauti na sisi ambao hatuna ukimwi. Yaani tunaishi naye vizuri, tunaishi naye sawa kabisa, hana utofauti. Kwa hiyo sasa unakuta swala la kwenda kupima ni jambo zuri sana. Hata kama una mpenzi sasa hivi, hujachelewa, unaamka naye tu kesho asubuhi na mapema. Yaani ukishangalia hii clip tu mtafute. Mwambie bwana, sikuamini. Umeona msichana mwenzetu alichokichompata. Kwa hiyo usitake na wewe yakukute. Ni bora uendelee kuhadisiwa kama hivi mimi nakuhadisia, lakini yasikukute. Kwa hiyo ni vizuri mtu kapima afya kabla ya kwenda kufanya mapenzi, na si vizuri kumwamini mtu kwa kumtazama tu. Eti kwamba siku ya kwanza, siku ya pili unamwamini. Sio vizuri. Naeleweka eh? Asanteni sana. Mimi nawapenda sana. Bye.
Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.